Hapa usiwe mnyonge mnyonge. Yesu ayupo tena kaburini. Una haki ya kumwambia Yesu, ninahitaji kitu gani? Mwambia Yesu, ninahitaji hiki, na Yesu atakifufua. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana mchana wa leo tutakwenda kumwomba Bwana, tutakwenda kumwomba Yesu. Tunamhitaji Yesu mahali hapa. Aha, kumbe Yesu Kristo alipotoka kaburini kuna mahali alikwenda. Alienda wapi? Alipotoka kaburini akatazama Maganzo, akaenda Maganzo Christian Center. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo ili upate kumwona. Nami nataka nikwambie utamwona leo Yesu, maana yupo tena kaburini. Yesu ametutembelea na Yesu yuko hapa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Hatuko peke yetu. Nataka nikwambie, hauko peke yako. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Uko na Yesu Kristo. Yuko hapa. Yuko hapa Yesu Kristo. Biblia inasema, anasema tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni. Alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana Mungu alipotazama ni wakati na saa imefika wa Yesu kuja kukaa tena kaburini, Bwana akasema, malaika nenda ukalivingirishe lile jiwe ambalo ni kizuizi. Sijajua leo ni kitu gani ambacho ni kizuizi kwenye maisha yako. Leo malaika analiondoa, Yesu analiondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wana mawe makubwa wamewekewa na wachawi, wamewekewa na waganga, wakasema ya kwamba tutaona kama ataweza kutoka kwenye jaribu, tutaona kwamba ataweza kutoa hilo jiwe. Sikiliza nikwambie, hawajajua uko msaada wa malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana yuko mahali hapa, analiondoa hilo jiwe ili Yesu Kristo tupate kumwona. Sema amina kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana akalivingirisha lile jiwe, akalivingirisha lile jiwe, na lilikuwa ni jiwe kubwa, lakini malaika wa Mungu, kwa sababu ulifika majira na saa ambayo ni lazima Yesu Kristo Myahudi, Yesu Kristo mfalme wa falme, ni lazima atoke. Malaika wa Bwana anashuka kuliondoa lile jiwe. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kuna jiwe ambalo wamekuwekea kila wakati unachokifanya, kila kitu unachokifanya, ndani yake kina maumivu, ndani yake kina machozi. Nataka nikwambie, kwa sababu tu Yesu hayupo tena kaburini, yu hai leo. Hakuna machozi, hakuna kulia tena, hakuna kuteseka tena juu yako kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana yuko mahali hapa. Hawezi kuteseka tena. Waliokutesa wanakwenda kuteswa wao. Sema amina kwa jina la Yesu. Waliokuonea leo tunakwenda kuwaonea wenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Waliokuroga leo tunakwenda kuwaroga wenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Waliopanga ya kwamba utakufa leo wanakwenda kufa wenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ndani ya mwezi wa nne utamuona Yesu Kristo, mara yupo tena kaburini. Kuna watu mtatendewa mambo makubwa hapa, mtashindwa hata mseme nini mbele za Bwana. Utakuwa na neno tu kusema, hakika ni Yesu Kristo, hakika ni Bwana, sio akili yangu, hakika ni Bwana, kwa sababu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina kwa jina la Yesu. Anasema akashuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe.
Tunaona wakati kama ule Yesu Kristo alipotoka kaburini hakumruhusu mtu yoyote amguse, kwa sababu sio mwili ule ambao wao walikuwa wanampiga mijeredi, alikuwa anakubali, walikuwa wanamkamata anakamatika. Huu ni mwili tayari wa kiutukufu. Biblia inasema kwamba akaona ya kwamba mavazi yake ni meupe ya kumetameta. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya utukufu, kwa sababu ya utukufu wa Mungu, utukufu ndani ya Yesu Kristo. Pale alikuwa ni Mungu 100%. Nataka nikwambie, hata mapepo alikuwa yakitazama tu, yakisikia harufu yake yanaanguka chini, kwa sababu ni mwili wa kiutukufu. Nataka nikwambie, Yesu alipofufuka, nataka nikwambie maisha yako na wewe yamefufuka. Mwili huo wachawi hawataweza kugusagusa, mwili huo waganga hawataweza kukugusagusa. Sema amina kwa jina la Yesu. Huo ni mwili wa kiutukufu, maana Yesu yetu ni amekuwa na mavazi ya kiutukufu, ni Mungu mwenyewe 100%. Nataka nikwambie, kuna wakati walikuwa wanakushikashika. Sio wakati huu. Wakati huu umevaa mwili wa Kristo, mwili wa Kristo wa kiungu. Nataka nikwambie, kila mahali utakapopita mtaani, kila mahali utakapokwenda sokoni, watajua kuna mtu amepita, watajua kuna fulani kapita hapa. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako leo, kuanzia siku ya leo, hautaguswa na wachawi. Sema amina kwa jina la Yesu. Watoto wako wataguswa, mume wako ataguswa, familia yako ataguswa. Sema amina kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, yeyote atakayejaribu kugusa atapigwa na nguvu ya madhabahu, maana sio watu wa kawaida. Sasa sisi ni watu wa mbinguni. Tumembeba Yesu Kristo ambao ni Mungu mwenyewe, tumemkiri kwa kinywa chetu, na sisi miili yetu ina utukufu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, hautarogwa. Walikuzoea kukuroga, waambie kuanzia leo umeshindwa. Waambie kwa kinywa chako, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, umeshindwa. Kuanzia leo mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wachawi na waganga mumeshindwa, hamna nafasi juu yangu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Watajuta kukuacha wewe kuja kwenye ibada ya siku ya leo. Sema amina. Watajuta. Lazima wajute, lazima wajute, lazima wajute, hata kama wataki, hata kama wataki. Na mimi ninakwambia hakuna mtu yeyote akitaka kukuroga wewe aje kwanza kwangu. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Unapotembea ukuwa na uhakika ya kwamba mbele yangu yuko Yesu, yuko na baba yangu wa kiroho anakata mbuga. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakaye kupiga magonjwa yoyote. Sema amina kwa jina la Yesu, maana nina mamlaka ya kutegua kila mitego iliyopo katika ulimwengu wa kiroho. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakaye kuroga, hakuna atakaye kuroga. Bwana anasifiwe sana. Hakuna atakaye kuroga. Sikiliza, Bwana asifiwe sana. Isaka mahali alipokuwa ameenda kutolewa sadaka, ndipo mahali ambapo Yesu Kristo alienda hapo walienda hapo kumzika. Sema amina kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa hujui, na mimi ni Isaka niliyotaka kutolewa na Ibrahimu. Bwana akasema, hapana, yuko mwanakondoo upande wa pili, ambao ni Yesu. Sasa huyo Yesu alikuwa pamoja na mimi, akasema, mwanangu, hautakufa, tuko pamoja na wewe kila uendako. Nami nataka nikwambie, Yesu Kristo yuko pamoja na wewe kila uendako. Unapolala yuko pamoja na wewe, unapotembea yuko pamoja na wewe, unapoenda kazini yupo pamoja na wewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Hata kama Unaenda kazini, amini ya kwamba hapa Yesu yupo na mchungaji wangu yupo, hakuna atakayeweza kuniroga. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka nikwambie mwaka huu imekula kwao, wamekoma, walipasua tairi ili Isaki afe, hawakujua. Haleluya. Maana nilipokuwa natoka hapa nikamwambia Bwana, tazama ninaanza safari, kama kuna ajali ambayo iko imechelewa kwa dada na kwa baba, kwa watoto wetu, Bwana ninaomba ninaitengua. Kumbe kuna mtu ambaye aliandaliwa ile ajali, lakini nilikuwepo mbele karibu na dereva, nikasema sikiliza, tii kauli yangu na amri yangu, usiwe na wasiwasi, hamna mtu kufa hapa. Sema amina kwa jina la Yesu. Hauwezi ukafa kizembe. Upo kwenye madhabahu sahihi. Hii madhabahu haijawahi nyamaza. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo.
Utukufu wa Mungu tuko nao. Haleluya. Vijana na anasema na tunatamba. Haleluya. Bwana na asifiwe sana. Tumeishia mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa 4. Twende mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema na kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Bwana asifiwe sana. Wale waliokuwa wanamlinda Yesu waliweza kumlinda Yesu kila wakati, lakini ulifika wakati mwili wake hawakiuona tu, kufufuka kwake anatetemeka. Bwana asifiwe sana. Wale walinzi wamechanganyikiwa, wanatetemeka kwa sababu yuko mfalme hayupo tena kaburini. Ile ni ishara ya kwamba nyinyi walinzi mlikuwa mnanilinda, lakini wakati huu hamwezi kunilinda. Sema amina kwa jina la Yesu. Mimi ni mtu wa mbinguni, mimi ni Mungu, silindwi, maana mimi mwenyewe ni ulinzi. Kwa nyie wenyewe, nyie walinzi hamwezi tena kunilinda. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunalindwa na Yesu Kristo. Yesu yuko pamoja na sisi kila mahali tunapotembea, kila mahali tunapokwenda. Nataka nikwambie, kama hujawahi kutendewa miaka 50, ndani ya mwezi huu utatendewa. Sema amina kwa jina la Yesu. Kama kila wakati ulikuwa unalia, ndani ya mwezi huu utacheka. Sema amina. Haleluya. Kumbuka unaye baba wako wa kiroho ambaye ni mchungaji wako, anaitwa Isaka. Manake nini? Sara alipokea mtu anaitwa Kicheko. Nataka nikwambie utacheka. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Hakuna huzuni mwaka huu, hakuna huzuni ndani ya mwezi huu. Nataka nikwambie tuna ujasiri kwa sababu Yesu Kristo hayupo tena kaburini. Tuna ujasiri kwa sababu Yesu Kristo hayupo tena kaburini. Kumbuka kusevu hapo. Hayupo tena kaburini. Yesu Kristo ni mwaminifu. Twende ule mstari. Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 5. Malaika akajibu